Watu wengi niliposema kwamba uchumi wa buluu unaanzia KMKM hakunielewa, ndugu mtangazaji. Waliona kwamba kwa nini Commodore Msingiri aseme uchumi wa buluu umeanzia KMKM. Lakini nilipoanza kufanya vitu vyangu, kwa sababu mimi ndio nilokabidhiwa maji haya ya visiwa hivi viwili vya Unguja na Pemba, hiyo haihitaji miwani. Watu wote wanaelewa kwamba Commodore Msingiri amekabidhiwa maji haya kiulinzi, kuhakikisha kwamba ulinzi wa visiwa vyetu ambavyo vimezungukwa na maji utakuwa chini ya Commodore Msingiri na kikosi chake. Kwa hiyo katika ulinzi kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ni masuala ya uvuvi na masuala mengine ya ufugaji baharini, kuzingatia rasilimali nyingi ziko baharini. Hivi sasa hivi nikizungumza hivyo, navua deep sea, na sasa hivi meli yangu iko deep sea. La pili, sasa hivi mimi nafuga majongoo. Sore, jana Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu alinizuia akasema, Commodore, sishauri mtumie neno majongoo, tutumie matango bahari. Kwa hiyo ninafuga matango bahari hivi sasa. Pia nashirikiana na hatchery ya serikali kupitia uchumi wa bluu. Hivi sasa pia tunategemea soon kuanza kufuga samaki. Isitoshe, tuna mikakati mingi ya baharini kuhakikisha kwamba bahari tunatumia vizuri. Nimepata wawekezaji kwenye upande wa ufugaji wa kaa. Mheshimiwa Waziri juzi pia amenishawishi kwamba Commodore, hebu tufugie na kaa, na eneo umenitengea la kufuga kaa. Lakini nikamwambia Commodore anakwenda hatua baada ya hatua. Nimeanza na uvuvi wa deep sea, nimekuja kwenye masuala ya mazima ya jongoo. Hivi sasa hivi ninavyozungumza na jongoo ambao wako katika keji zangu zilizoko pale Kibwengo 32,000. Kwa hiyo kwa hayo machache nilikuwa nimeyazungumza, ndio maana inanipa nguvu kusema uchumi wa bluu umeanzia KMKM.